Kirasmi tumekuja kwa ajili ya swala moja muhimu kuhusu swala la maadili katika jamii zetu. Maadili, tunaposema maadili, manake ni elimu au ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa ajili ya malezi, lakini ikielekeza binadamu aone namna jinsi ambavyo yanaweza ikamjenga ikiwa ni pamoja na jamii inayomzunguka. Kwa leo kuna andiko ambalo lilitolewa na mwenyekiti wetu wa taifa Sospeter Mosewe Bulugu Juni tarehe 20, 2024, ambapo kuna swala ambalo viongozi wetu waandamizi mkoa wa Dar es Salaam, hususan mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko, alizungumzia masuala ambayo yanagusa jamii, madada poa, makaka poa, na hatua kadhaa zilichukuliwa. Kwa dhati kabisa ikajitokeza kuna watu ambao wanashabikia lakini pia wanatetea, wakiona kabisa kwamba madada poa wamedhalilishwa, na wakaenda zaidi kwamba na haki zao pia zimeguswa, kitu ambacho sasa sisi kama jamii, lakini kama SMAUJATA tunaungana na mwenyekiti wetu Dr. Sospeter Mosewe Bulugu tukikemea kwa dhati, na tunaungana kwa pamoja kupitia idara ya maadili, nidhamu na uongozi, na kutia mkazo zaidi kwa haya yafuatayo. La kwanza, tunaungana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa RC Albert John Chalamila, ikiwa ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko, katika kukemea tabia ambazo hazikubaliki katika jamii kwa hawa madada poa. Ni tabia ambazo hatutakaa kuzivumilia, lakini pia ieleweke, tuna misingi ambayo imewekwa na waasisi wetu, lakini tuna mila na desturi chanya za jamii zetu, ni lazima tuzizingatie. Kwa hiyo katika hali ambayo imetusikitisha, kuna watu ambao walidiriki kusema na kutetea kwamba hawa dada wamedhalilishwa, lakini walijidhalilisha wenyewe, na kama walikuwa hawajajidhalilisha, hakuna aliyowavika na kuwaambia waonekane kama vazi ambayo walikuwa nayo. Pamoja na hayo, kama nguo zisizofaa walijivika wenyewe, na sisi tukae tuseme kwamba wamenyimwa haki zao, wamedhalilishwa, tutakuwa tukitendei haki kizazi chetu. Hawa watoto wetu ambao majuzi tu tumeadhimisha siku ya mtoto Afrika, na ambapo hata kauli mbiu ilikuwa inajikita kabisa kuelezea kwamba jinsi gani tunatakiwa kuwa na elimu jumuishi inayozingatia maarifa, maadili na stadi za kazi. Sasa maadili yepi kama tutaruhusu vitu kama hivyo? Na kama kweli sisi ni wanajamii ambao tuna uchungu na tunatetea maadili, haiwezekani kubariki vitendo hivi viovu, na kama tumedhamiria kulinda maadili yetu, basi tutambue anachokifanya mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hassan Bomboko ni kupambana na chanzo cha mojawapo cha mmomonyoko wa maadili. Nitumie fursa hii kumuuliza kila anayedhani anawatetea wenye haki kwamba unapata hisia gani ikiwa wazazi wako wangechagua kuuza miili yao kama biashara ya kukulea wewe? Hilo liwe swali la msingi kwa kila anayefikiria kutetea ujinga huu, aulizwe, wazazi wake wangechagua kazi hiyo kumlea, angesimama mahakamani kushabikia waendelee kuuza miili yao?
Wakili Aristariko Msongela kwenye SMAUJATA ni katibu wa idara ya sheria. Kama alivyosema mtangulizi hapo aliyepita, ili swala limekaa kisheria na sisi kwa hapa kwetu tuiangalie sheria ya kanuni ya adhabu, sheria kuu huwa tunaita the Penal Code Cap 16, Revised Edition 2022. Sasa tuangalie vifungu ambavyo vinakataza ukahaba na ushoga. Tukiichukua hiyo kanuni ya adhabu, hiyo sura ya 16, twende kwenye kifungu cha 145. Kifungu hiki 145 kifungu kidogo cha kwanza kinasema mwanaume ambaye kwa kufahamu anaishi kwa kutegemea kipato au sehemu ya kipato chake anakipata kutokana na biashara ya ukahaba. Hiyo ni A. B ikasema kwenye sehemu yoyote ya umma anashawishi au kutongoza kwa nia ya uasherati, ametenda kosa, na endapo ni kosa la pili au zaidi, kwa kupatikana na hatia zinazofuatana chini ya kifungu hiki, mahakama inaweza kwa nyongeza ya adhabu itakazoona akamhukumu mtuhumiwa adhabu ya viboko. Sasa twende kwenye kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu. Inasema mwanamke ambaye akiwa anafahamu anaishi akiwa akitegemea kipato chake au sehemu ya kipato chake kutokana na ukahaba kwa ajili ya kuishi, ana mamlaka au anashawishi juu ya mwenendo wa kahaba kwa namna hiyo ili kuonyesha kuwa anasaidia, anashawishi au kumlazimisha mwanamke huyo kufanya ukahaba na mtu yeyote anatenda kosa. Kwa hiyo kifungu cha 146 cha kanuni ya adhabu kimeeleza mazingira fulani fulani ambayo yata indicate kwamba huyu mtu anategemea kipato cha ukahaba, yani anategemea ile pale ni biashara kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa kifungu hiki cha 146 cha kanuni ya adhabu kinakataza na mtu yeyote ambaye ni mwanamke akifanya hivyo basi atambue kabisa kwamba anafanya kosa. Na kifungu 148 kimekataza pia mtu yeyote kumiliki dangulo. Kinasema mtu yeyote ambaye ametenga nyumba, chumba, vyumba au sehemu yeyote kwa nia ya ukahaba atambue anatenda kosa. Sasa tukipata muda mtaenda kusoma zaidi mpaka kifungu cha 149 pia kinakataza hayo mambo. Sasa twende kwenye upande wa ushoga. Kipo kifungu cha 154 katika hiyo hiyo kanuni ya adhabu. Kifungu cha 154 kina kifungu kidogo cha kwanza kina kipengele ABC, lakini nitasoma vipengele 154 kifungu kidogo cha kwanza kipengele A na C vinasema: mtu yeyote ambaye anamuingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile, hiyo ni A. C inasema anamruhusu mwanaume kumwingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Tukipata muda pia tukasome kifungu cha 155 mpaka 156, 157 pia vinakataza masuala ya ushoga. Sasa kama idara ya SMAUJATA kitengo cha nani sheria, tunataka na tunaliomba bunge liweze kutuletea sheria, aidha iongezee makali hii penal code, hii kanuni ya adhabu, yani iseme kabisa na iseme vitu vifuatavyo ambavyo ndio tunaona vitiliwe mkazo sana katika sheria itakapokuja. Iseme kabisa, je, umalaya na ukahaba na ushoga ni nini? Je, ni muda gani mtu ataitwa malaya, kahaba au shoga? Je, ni usiku Akiwa na nguo fupi au ni majira gani, au akiwa amesimama maeneo gani. Kwa hiyo tunawaomba wabunge wetu watuletee hiyo sheria ije kabisa iseme. Alafu sifa za mtu kuwa kahaba au shoga ni zipi? Kwamba sheria iseme kabisa mtu yoyote akiwa amefanya 1 2 3 4 katika mazingira haya, huyu atakuwa ni kahaba ama atakuwa ni shoga. Je, malaya au shoga au kahaba ana muonekano upi? Kwa hiyo sheria iweze kusema hayo maswala ili kila mtu asije akasingizia, mimi mmenikamata bure, mimi nilikuwa ninatoka kazini labda. Hapana. Lakini sheria hii ambayo ikija sasa iweze kusema haya mambo. Tunajua sio kila anayevaa ni nguo fupi basi atakuwa anafanya hiyo biashara. Lakini sasa kwenye mazingira fulani fulani, circumstantial evidence. Kwa tunataka law ikija iseme kabisa mazingira haya tukikukuta muda huu mmesimama katika ni barabara moja kwa moja, sisi tuta presume mnafanya biashara ya ukahaba. Kuna msemo unasema kila kulipo na rule, where there is a general rule kunakuwa kuna exception. Ndipo naambia sio kila anayevaa nguo fupi basi atakuwa kahaba, hapana. Sasa kuna huu msemo wa Kilatini unasema nulla regula sine exceptione, exceptione. Nulla regula sine exceptione, no rule without exception. Kwa hiyo tunaliomba bunge letu tukufu liongezee makali sheria hii, kwa sababu haya mambo yakizidi kukita kasi, kwa kweli tutaangamia kama taifa. Na mimi pia niwatake wasomi wenzangu tusishabikie katika mambo yanayoharibu jamii. Jamii tusipokuwa makini tutakosa vizazi vijavyo. Sisi kama Watanzania tutakwisha. Kwa
Naitwa Fatma Kivugo, ni mwenyekiti wa SMAUJATA wilaya ya Ubungo. Nipo hapa kuelezea masikitiko yangu kwa sababu mimi nikiwa mama na pia nikiwa kama ni mlezi wa familia, hili jambo limenigusa na nimesikitika sana na kuhuzunishwa sana, kwa sababu hii biashara ya ukahaba ambayo iko kwenye wilaya yangu inayoongoza SMAUJATA wilaya ya Ubungo inaleta athari nyingi sana kwenye jamii yetu, hususan watoto wetu. Watoto wengi wanapoona matukio kama yale, watoto kazi yao wao ni kuona na kujifunza kutokana na kile ambacho wanakiona. Kwa hiyo na maana inaleta athari kwa watoto wetu kwamba kujifunza wakijua kwamba ukahaba ni kitu ambacho ni cha kawaida katika maisha ya binadamu, ambapo si kweli. Kingine pia kinasababisha kwamba kwa matendo yote ambayo ya kupinga ukatili katika wilaya ya Ubungo, hiki ni kitendo ambacho moja kwa moja tunakihusisha kwa wazazi ambao wanafanya ile biashara, ni kwamba wanafanya ukatili kwa watoto kwa sababu wanafanya mambo kinyume na mila, desturi na imani za kidini. Kwa hiyo ina maana watoto wanapoona jambo kama lile, wao huhisi kwamba ukahaba ni kitu ambacho ni sahihi kwa wazazi wao kufanya, na wao wakakiiga kufanya mambo yale. Na pia ni athari nyingine inahusika kwamba watoto wengi wanakimbilia kuacha shule kwa sababu wanakosa malezi kutoka kwa wazazi wao, wakijua kwamba kile anachofanya mzazi anafanya ni kitu sahihi katika malezi. Kwa hiyo hilo pia ni swala ambalo ni baya sana na nalipiga vita sana. Aya, na pia inasababisha kwamba watoto wajifunze uvivu. Na maana watoto wanakuwa wavivu hata kufanya jitihada zao kimasomo, wakijua kwamba ile shughuli ambayo wanaifanya wazazi wao ya ukahaba inawafanya kwamba wao wakijua ni swala kwao litawafanya waone ni kitu sahihi. Kwa hiyo hata yale wanaotaka kuyafanya kiusalama wao na wao pia katika maisha yao hawawezi kuwa na mawazo yale tena, wakijua kwamba ni sahihi kwa matendo ya wazazi wao. Kingine pia Watoto katika eneo lile na katika familia ambayo inatokana na ukahaba wanakosa hofu ya Mungu, na pia inawapelekea watoto uelewa wao shule kushuka, na matendo yale yanafanya pia yatima kuongezeka mitaani na uhalifu kwenye familia na jamii. Na watoto wengi huwa wanajihusisha wakiona ule uovu wanaofanya wazazi wao, na wao wakiamini kwamba ile ni kitu sahihi kwao. Na pia inasababisha watoto kulelewa katika jamii ambayo makuzi ambayo isiyojitambua na kuwa na jamii isiyojali utu. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo mimi binafsi yangu kwa niaba ya SMAUJATA wilaya ya Ubungo, nikiwa mimi mwenyekiti mwenye dhamana hiyo, naungana na mkuu wangu wa wilaya Hassan Bomboko na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwamba hili ni swala ambalo hatutalifumbia macho. Nikiwa kama mama na nikiwa kama mwanamke, nitahakikisha kwamba katika jamii yangu naungana na serikali yangu kwa haya mapambano kuhakikisha kwamba watoto wetu na jamii yetu inakuwa salama.